Ikifika Friday, misikiti zote tutatoka kutoka misikiti, mashekh, wakina mama, Gen Z, kila raia anaishi Garissa, tutamaandamana, tutaenda kila mahali tukishinda kupata haki ya brother yangu, my dear family. Ile tunafanya tutajua sisi sote wenye wako ria Garissa wote, hata kama wako Lagdera watakuja hapa kufanya maandamano. Hizi maofisi zenye mnasema ati ni ya serikali, tutafunga hii, kwa sababu kama ofisi haifanyi kazi tunafunga. Kama sisi hayo hawezi shashika kijana atakaa nini pale? Kwa nini atakaa pale akilala? Kwani anakula uwali akilala akiamuka? You must to arrest that officer mwenye alishoot brother yangu. That is another question. Kama hatuwezi saidia sisi, tutajisaidia.
Sasa hali imezidi kuwa ngumu kiukweli kabisa, hali imezidi kuwa mbaya kiukweli kabisa, kwa sababu sasa I'm like tunataka kujiuliza kwa sasa, tuanze kujiuliza ni wapi ambapo mvua ilianzia kunyesha ama kuvuja, yaani ni wapi ambapo paa lilianza kuvuja, kwa sababu venye kunaenda sio kuzuri kikweli kabisa. Hata nimeweza kuona kuna baadhi ya wananchi kutoka nchini Tanzania ambapo wanasema kwamba Afrika, nchi ya Kenya na nchi ya kusini mwa Afrika ndio nchi ambayo inaregesha Afrika nyuma, baada ya kwamba wanapiga ama wanakashifu wananchi wengine wa Kiafrika ili waweze kurudi kwao. Sasa utapata kwamba kuna nchi kama ya kusini mwa Afrika kwa sasa tunavyoendelea kuongea, wanapiga na kufurusha na kuregesha immigrants wote ambao sio watu wa kule, yani wanaregesha Waafrika wote ambao sio raia wa nchi ya kusini mwa Afrika. Lakini cha maajabu ni kwamba wazungu ambako pale wanaishi kwa amani, na ikizingatiwa pia nchini Kenya kwa sasa mwezi huu ambao tunaelekea mwezi wa nne mwisho mwisho, na huu mwezi wa tano ambao tumeanza leo rasmi, habari ambazo zipo kwa wingi na habari ambazo zinasambaa kwa wingi ni Wasomali kupigana na wananchi kutoka nchini, ni Wanasomali kupigana na wananchi wa Kenya kutoka sehemu ya Mwingi ambao ni community ama ni jamii ya Kikamba. Kisa na maana, Wakamba wameweza kuuliwa, baadhi ya Wakamba wameweza kuuliwa na wananchi kutoka Somalia.
Habari zenu wana Kitui, Mwaseo ni mondo wakwa Umi. Niendelee. Kwa majina naitwa Umi Harun, mimi ni mheshimiwa kutoka Garissa, lakini mkiniona hivi mnaweza dhani pia mimi ni msichana mdogo. Mimi ni mdogo, na mimi kama Gen Z napenda amani, na nikiwa hapa leo imeniuma sana kuona watu wetu jirani hapa Kitui na sisi wa Garissa tunapigana. Inanichafua roho sana, maana tumeishi kwa amani miaka mingi sana. In fact, we know nyinyi watu wa Kitui mko na amani zaidi kutushinda sisi. Na sisi wa Somali na watu wa huko Garissa, Wajir, Mandera, kwa niaba yao nasimama hapa nikiongea, nasema sisi hatutaki fitina, vita na fujo na yeyote hapa, whether ni nyinyi hapa wa Kitui ama Kenya nzima. At the end of the day we are all Kenyans, si ndio? Ule mhalifu anafanya ubaya ama anaua watu wetu, whether ni mtu wetu hapa Kitui ama kwingine, afungwe, si ndio? Afungwe. Sisi hatusemi tutaanza kutetea ama tulete mambo ya mtu wetu. Mkamba akikufa, huyo ni mtu wangu amekufa. Mimi kama Msomali, Msomali akikufa ni mtu wangu bado amekufa, na wewe mtu wako amekufa, si ndio? So mimi nawaomba na nawasihi, kwanza mchukue pole zangu kutoka watu wa Garissa na watu wa Northeastern. Nataka niwaambie poleni sana kwa ule kijana mdogo amekufa. Hata mimi I have a brother of 14 years. Kuona mtoto mdogo akikufa ina uchungu zaidi. Mzazi hafai kuzika mtoto wake, si ndio? Na wale watu saba pia waliuawa, nawaambia pole. Na sisi pia kwa hii rapsha tumepoteza watu wa Garissa bado, na tumepoteza watu huko msituni.
So the best way forward, an eye for an eye will make all of us blind. Suluhu sasa, nyinyi watu wa Kitui, nataka muniambie, niende huko nyumbani niseme hii vita iendelee ama niseme tumeleta amani na tutashikana mkono? Nipeleke message gani? Amani, si ndio? Hii barabara mi napitanga hapa kila siku, napita hapa na amani, nasalimia nyinyi, nakunywa chai. Juzi nilishindwa kupita, nimekaa hapo 2 hours simply because tumekosa amani. So niko hapa kwa niaba ya watu huko nyumbani nikileta pole zao, na mahali wako pia wao wakubali hii fitina na hii vita. So tafadhalini mupokee salamu zangu, mupokee pole zangu. Mimi kama mkazi wa Garissa na kama mbunge wa vijana wa hii nchi, nataka amani na tuweze kushikana mkono, tuzidi kuishi vizuri. Hakuna siku watu wa Kitui ama Garissa washaileta mzozano. Hii isikuwe mwanzo wa mzozano. Tuendelee kuishi na amani na mnifunze Kikamba, hata nikirudi next time niongeleshe lugha yenu, si ndio? Asanteni sana na karibuni tena.
Thank you very much.
So guys, kuna mambo mengi sana yataongelelewa hapa. A lot of things are going to be talked here about these issues of Somali and Kenyans. Lakini mimi cha msingi sana nikianza kujiuliza ama nikitaka wewe nikuulize, hino paa ama hili paa la nyumba lilianza kuvujia wapi? Where did this problem started? Yani shida ilianzia wapi? Because I don't understand ya kwamba Wasomali wapo ama walikuweko na walikuweko hapa nchini Kenya zamani sana, sio wakati wa Ruto peke yake. Yes, kuna wengine wana accuse wanasema kwamba wakati wa Ruto ndo Wasomali wameweza kumea kiburi zaidi baada ya kwamba Ruto alipeana ile walkover ama alipeana ile grant ya kwamba Msomali anaweza chukua kitambulisho cha nchini Kenya na akawa Mkenya kama Wakenya wengine vile vile pia. Na vile vile pia Ruto akatangaza rasmi hadharani ya kwamba Wasomali wajisikie wako huru na wajisikie wako nyumbani na wasicheze, yani they have to feel that they are at home here.
Mimi siwezi kubali, nikiwa kiongozi wa taifa hii la Kenya, nikiwa rais wa Kenya, mimi siwezi kukubali mtu yeyote kutisha Wakenya wengine. Hakuna mtu ambaye ako na ruhusa kutisha Wakenya ati Kenya itaisha, ati sijui nani atatolewa kwa ofisi. Hakuna mtu mtatoa kwa ofisi na hakuna Kenya itaisha. Pengine nyinyi ndio mtaisha. Ama namna gani bwana? Sasa nyinyi wananchi, kwani Kenya ni ya watu wawili watatu? Kenya si ya viongozi, Kenya ni ya Wakenya wote, na sisi wote ndio.
So tunaanza kujiuliza, je, shida ilianzia na Ruto ama shida iko wapi? So mimi kama KG hapa nafikiri nitaanza kujibu swali hili kabla wewe sijakupa nafasi ya kwenda kwenye sehemu ya maoni pale na kunipa jibu lako pia vile vile. Na pia nafikiria shida kubwa ambayo iko hapa ni shida ya usalama. Usalama is a big problem that we have, ama usalama ambao tunazungumzia hapa ni masuala mazima ya police brutality ndio tunayazungumzia hapa, because it all started with that woman ambaye alikuja na story nyingi hapa, tukaweza kukashifu na tukamkashifu sana, ambapo alikuwa ametumia lugha chafu na tukamwambia kwamba kabisa wewe umetumia lugha chafu, na akakashifiwa na kila Mkenya, ambapo alikuwa ametumia mpaka neno kusema kwamba atahakikisha kwamba amelipiza mabaya yote ambayo yamefanywa na mtu yoyote kutoka nchini Kenya, na kusema kwamba Wakenya wote ambao wako ile sehemu ya Garissa kule they are in for.
Sasa mimi nikiongea na uchungu yenye niko nayo, hata kuna mama ameuawa huko mahali kunaitwa Kamari, akauawa akiwa anapika chapati na akauawa na mwenzake akitoka kwa duka, hiyo duka ikawekwa moto. Sasa hiyo ni uchungu sana. Sisi kama wamama tuko na uchungu sana. Serikali tunaomba kama mnaweza kutusaidia, tusaidie. Hao walindaji wa ngamia warudishwe kwao, wakakae kwao.
Tunafanya kazi hapa Mwingi, na katika kibiashara tuko na shida kubwa sana, kwa sababu magari zenye tulikuwa tunauzia zingine zinatoka Nairobi, zingine zinatoka Garissa na tusiuzii. Kumekuwa na shida kwa sababu njia imefungwa na hakuna gari inapita. Sasa hii inasababisha kwa hii vita ya hao watu wanauana, na ni watu wa ngamia. Hao Wasomali wa ngamia ndio wamefanya hii sababu yote ifanyike. Sasa tunaomba serikali mtusaidie kwa sababu tuko na shida kubwa sana.
Kazi yenye tunafanya ndio inasomesha watoto wetu, ndio tunakula, ndio kila kitu kwetu.
Leo nimeona shida kubwa hapa imetokea sababu ya ile maandamano imekuwa pale Nguni, sababu ya wale Wasomali walishaji wa ngamia wamekuja wakaua mtoto wetu hapo. Na nimeona leo hakuna magari zimepita za Garissa, kutoka Garissa kwenda Nairobi, kutoka Nairobi kwenda Garissa, na biashara imekuwa mbaya kabisa juu hii barabara tunaitumianga sana. Nilikuwa naomba serikali ijaribu juu chini ili iweze kurestore peace kwa haya maeneo yetu mpaka ya kule Northeastern na huku kwetu huku.
So baada ya kizaazaa hicho, nafikiria ndo kukawa kuna mabishano makubwa sana kwenye mtandao mpaka ile time ilipofika wakati kule Mwingi nako pia vile vile mabishano hayo yakawa yanaendelea, baada ya kwamba kuna baadhi ya Wakenya ambao ni Wakamba waliweza kuuliwa kwenye hilo mvurutano, ndio ikabidi wale vijana kutoka sehemu zile ambao ni Wakenya ambao ni mpaka kati ya kwa Wakamba pale na Wasomali ambao ni Garissa na Kitui waliweza kuziba ile njia ambayo inaelekea Garissa kule na kusema kwamba hakuna gari kupita pale wala hakuna yeyote kupita pale, not unless kama kuna mtu yeyote ambaye lazima kupita basi atumie helicopter ili mradi aweze kupita sehemu ile. Na kwa sasa kama tunavyoongelelea, kuna watu ambao maduka yao yamevunjwa na kuna Wasomali ambao majumba yao yamevunjwa, hawana mahali pa kulala, na kwa sasa tunavyoendelea kuongea wamelala kwenye sehemu za ulinzi ama usalama, sehemu ya police station ama kwa chief area, ili mradi waweze kupata usalama. So nafikiria security officers wetu they need to do better, ili mradi vitu kama hivi visiweze kuchukua mkondo ama visiweze kuanza, because hao ndo wanaweza kuvisimamisha na kuvistopisha kabla hata havijafikia hatua ambayo imefikia kwa sasa. So tuzidi kuomba Mwenyezi Mungu ili mradi vita hivi viweze kuisha ama mzozo huu uweze kuisha na turudi kuishi kwa amani, kwa sababu sisi ni watu ambao tumekuwa tukiishi kwa amani sote kwa pamoja, because Msomali akiwa Kenya anapaswa kujua ya kwamba yuko Kenya kwa sababu yeye ana sababu zake. Sitaki kuongea lugha ambayo italeta sintofahamu, lakini kitu ambacho nataka kuelewesha ni kwamba kuna jamii ya Kisomali ambayo inaishi Kenya ambao wamepata utambulisho na wamepata uraia wa Kikenya, lakini vile vile pia kuna Wasomali ambao wanaishi Kenya ambao hawajapata utambulisho wala hawajapata uraia nchini Kenya, lakini wanaishi vizuri na Wakenya ndani ya Kenya. So tuweze kuwapokea kwa uzuri, tuweze kuishi nao kwa uzuri. Na ndugu zangu pia nyinyi nanyi ambao mmetoka nchini Somali, once mkijua kwamba mnaishi na Wakenya, ishini nao kwa uzuri, na mkiwasoma mjue ni watu aina gani, basi ishini nao kwa vile ambavyo wapo, ili tuachane na haya malumbano ya kwenye mitandao na malumbano ya jamii zetu na mapigano ambayo mwisho wa siku tutajitoa uhai wetu, tutaumizana bure na hakuna faida ambayo tutapata kati yetu sote.